Habari za wakati huu vipenzi vyangu, natumaini ni wazima wa afya. Kwa majina naitwa Latifa Issa, ni mwanamitindo lakini pia najishughulisha na swala zima la fashion and design. Hivyo napenda kuwakaribisha kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion tuweze kuangalia mishono yetu mizuri ambayo nimeweza kuandalieni siku ya leo. Kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video hii, basi tafadhali naomba bonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe yako chini ya hii video. Baada ya hapo utabonyeza alama kengele. Ukifanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kupata video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. Lakini pia usisahau ku like, ku comment na kushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Karibuni sana kuweza kuangalia mishono yetu mizuri ambayo nimeweza kuiandaa siku ya leo, mishono very classy.
Haya mpenzi wangu, sasa siku ya leo tutaangalia mishono kama batiki mean dress, na batiki mean dress yenyewe ni kama huwa hapo tunauona, huo ni batiki mean dress, lakini pia kuna batiki nyingine ambazo nimeweza kuziandaa siku ya leo kama hizo hapo. Zote hizo ni batiki ambazo hizi batiki zina trend sasa hivi kweli kweli. Yaani hizi ni dress ambazo zinapendwa na batiki zinapendwa sana aina hizi za batiki, lakini nikaamua nilete aina tofauti tofauti za batiki ili tu uweze kuziangalia kwa ukaribu zaidi, maana tumeshazoea kuziona zile batiki nyingine ambao babo, lakini hizi hapa ni batiki za aina nyingine. Kwa hiyo kila siku material yanatoka mapya ya batiki, lakini pia kuna kitenge ambacho kinachanganywa na lesi. Lesi jamani, sasa hivi tunaipa saluti kuwa namba moja. Lesi sasa hivi I say ni saluti, maana sasa hivi nguo without lesi bado haijakuwa dress kamili. Lesi sasa hivi iko trending na lesi sasa hivi inapendwa sana. Nguo bila kuweka lesi unaonekana kama I don't know what. Lakini pia vile vile kuna vilemba ambavyo nimeweza kuandaa. Tukiachilia mbali na vilemba, kuna suti za white ambazo nimeweza kuandaa kama hizo hapo, ni nzuri na zina muonekano mzuri. Hapa nazungumzia makeup na full dress ambayo imeweza kuvaliwa hapo. Makeup ni nzuri, hereni zimetulia sana, material yake ni mazuri wa hii dress ambayo tunaiona hapa. Ni free size dress na mtu anavaa mtu yoyote. Hapa mimi naangalia ina yake ni nzuri, kilemba ambacho nimeweza kutumia kichwani, lakini muonekano wa dress nzima ni upo very clear. Lakini pia kuna mishono mingine ya suruali kama hiyo, yani full set kama hivyo tunavyoona hapo, ni nzuri na ina muonekano mzuri, kiatu kimetulia. Lakini pia kuna mchanganyiko wa kilesi pamoja na kitambaa plaining kama hivyo, muonekano wake wa kola ni nzuri na ina muonekano mzuri, lakini unaweza kuchanganyia black and gold na ikawa ni nzuri na ikawa inapendeza sana. Tukiendelea na mishono yetu mingine ya wedding ni hiyo hapo, ina muonekano mzuri sana wa kuvutia. Lakini pia kuna mishono mingine ya wedding ni hiyo hapo jamani, a very nice one. Hii nguo ni nzuri na ni nzuri tena. Tuende katika vazi letu jingine, muonekano wake wa kilemba, kuanzia kilemba mpaka muonekano wake unavyoonekana. Almost nguo zote ni nzuri na zina muonekano mzuri sana, na mishono ambayo inaweka hapa yote ni mishono ya Kiafrika. Mishono hii hapa mtu anaweza akavaa yoyote yule na akawa amependeza sana katika muonekano huu ambao utakaokuwa ameuchagua yeye mwenyewe, kwa sababu bado hatujatoka kwenye Afrika, bado tunaendelea kuwa Afrika. Vitambaa vipo katika Afrika, vilemba vipo Afrika, na bado kitenge bado kipo Afrika. Kitenge ni kizuri na designing mpya kila siku zinatoka za mishono mizuri kabisa ya kisasa. Hiyo tunaenda katika shati na bwanga yake ni nzuri na muonekano mzuri. Tukienda hapa katika dress, hii dress na mwamvuli mpasuo tumeweka, lakini pia tukaweka na kitambaa chingine plaining. Hivi vitambaa vinapendwa sana sasa hivi, yaani vinapendwa mpaka vinapendwa tena, kwa sababu hata dress yake yenyewe ukiangalia muonekano wake ni mzuri sana sana sana. Haya jamani, niambieni hapo. Tumezoea kwamba ukiunga kitambaa cha chini inakuwa tu peke yake, lakini unaweza kuunga kitambaa cha chini na kikaongezwa na kitambaa chingine. Jamani, aisee, mambo ya fashion haya. Haya mpendo wangu, nataka tuende katika mishono yetu mingine ambayo nimeweza kukuandalia siku ya leo. Kama aina hii ya mishono ni mizuri, muonekano wake kuanzia juu mpaka chini. Angalia kitambaa hiko, kitambaa ni kizuri sana. Hiyo tumeweza kuchanganya hapo black pamoja na yellow, muonekano wake ni mzuri. Batiki jamani, it is so amazing. Batiki yaise, batiki inanifanya yani sijui niwaambie kitu gani, lakini batiki saluti kwao. Batiki wamekuja kwa nguvu za hali ya juu, wanaanza kufunika vitenge jamani, lakini sio kweli, kitenge nacho kinakuja kwa hali ya juu. Yani hapa kuna timu mbili, kuna timu batiki na timu kitenge jamani.
Kwa hiyo niambie wewe hapo, upo timu batiki ama timu kitenge? Kwa hiyo nataka comment hapo. Nataka niwe na makundi mawili, timu batiki na timu kitenge. Nikiona batiki zimekuwa na watu wengi, haise naandaa video moja babu kubwa. Yaani video babu kubwa ya batiki mpaka wenyewe wenyewe mtachanganyikiwa. Na nikipata comment ya vitenge, nitaandaa vitenge vizuri ambavyo vinatoka, hey. Yaani mpaka nyewe wenyewe mtasema jamani, TZ Bomba tuachie hapa sasa hivi, tusiendelee tena. Kwa hiyo sasa hapa naweka timu mbili jamani. Nimeweka hiyo timu mbili, timu batiki na timu kitenge. Nikipata comment tupigeni kura yani hapa. Sawa? Nikipata comment za batiki naleta batiki, nikipata comment za vitenge naleta vitenge. Sasa niambie hapo chini katika comment, wewe upo timu gani? Timu batiki au timu kitenge? Haya mpendo, tunaendelea. Na waachieni kazi kwenu hiyo sasa hapo. Mniambie kama timu batiki au timu kitenge, nani hapo ana nguvu zaidi, maana wote wanakuja kwa moto. Tukiendea na mishono yetu mingine ya aina hiyo hapo. Tuanze hapo kitenge jamani, kimeshamiri, vilemba vimeeleweka, vilemba vimeenda shule jamani. Ufungaji wa kilemba lazima ukae utulie. So unafunga tu kilemba, unatakiwa kufunga kilemba ukae utulie, uangalie na kilemba ambacho unakifunga, lakini pia mavazi mazima. Vazi zima ambalo unalidesign, angalia na muonekano wake, rangi utakazozichukua hapo. Jamani, ameweza kufunga kilemba lakini kaweza kutupia na mtandio ambao unaendana na vazi ambalo ameweza kuvaa. Haya jamani, mimi nimependa hiyo design ya kola hapo, sijui umependa kitu gani. Haya mpendwa, tunaendelea, usiondoke, bado mavazi yapo. Tunaenda katika vazi la ushungi sasa. Jamani, ushungi umefungwa na ukafungika. Kama wewe hujui kufunga ushungi, angalia ushungi unavyoweza kufungwa hapo. Haya, tunaenda katika kitambaa kilemba. Kilemba ni kizuri, kina muonekano mzuri sana kutoka ameweza kufunga hapo, na pia hapo kilemba chake kimetulia sana na muonekano wake tunauona hapo kuwa nadhifu sana. Hiyo ameweza kuweka kilemba pamoja na nguo ambayo amevaa kuwa namba moja, yote kuwa ni kitambaa kimoja, lakini ameweza kuvaa mtandio wa mweusi na amependeza sana.
Tukiendelea na mavazi mengine haya wapo kitenge jamani, hapo tunakiona kilivyokuwa na muonekano mzuri, lakini pia kuna lesi ameweza kuweka juu, mchanganyiko wa hivyo vitambaa hapo, vitambaa vyekundu vimeweza kutaradadi kichwani kupendezesha sana katika muonekano huo, ni mzuri na wa kupendeza sana. Niandikie katika comment hapo mshono gani utakuwa umekuvutia zaidi, lakini kama hauja subscribe, narudia tena, naomba bonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video, kwa sababu kila siku tuna upload video ya mishono mizuri ya kisasa, mishono inayotoka, inayopendwa. Na mimi mpendwa wangu sina la ziada zaidi ya kuambieni asante sana kwa kunisikiliza. Tukutane wakati mwingine, bye bye.